Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko na shabiki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba, mzee wangu Mwaipaya. Ukisikia Mwaipaya unamalizia OG. Mzee, shikamoo.
Mwaipaya OG, baba mdogo wa mkuu wa wilaya ya Mtwara Abdalla Musa Mwaipaya.
Mjukuu wake na Clement Mzize.
Huyo Clement Mzize simfahamu isipokuwa na yeye mwenyewe Abdalla Mwaipaya, na yeye pamoja naye ni nyuma mwiko vile vile.
Mzee wangu, tuanzie hapa, mambo ni mengi sana. Nyie mmepoteza mchezo wenu wa ligi kuu dhidi ya Young Africans, mchezo ambao ulikuwa una maamuzi ya mwisho, ni kama fainali tuseme, kombe liko uwanjani. Mkishinda nyie mnakuwa mabingwa. Mmepoteza kikombe hiki hadharani kabisa kwa kipigo kizito kutoka kwa mtani wako.
Kwanza labda ni kufundisha hata jinsi ya kulijenga hilo swali. Umeelewa? Umezungumzia kwamba yani unafundishwa. Yani hapa ukija kwa Mwaipaya OG ni mtu wa kufundisha. Kukujenga bado uje kuwa mwandishi mzuri zaidi. Umeelewa? Umezungumzia kama ile ilikuwa ni finali, ile ilikuwa sio finali.
Nimesema ni kama.
Ni kama finali lakini ilikuwa sio finali kwa sababu choice ya mara ya kwanza kabisa ya klabu ya Yanga walikuwa ni wenyewe suluhu.
Yes.
Unavyoenda kwenye finali au kama finali ina maana yani pale mtu afe yani mtu yote hamna suluhu pale.
Sasa mzee, mbona alisha maneno?
Mesa nisilize yani sasa mimi yani nakuelekeza zaidi ili iwe level ya finali, kwa sababu waandishi wa habari wa michongo wengi zaidi mlibrand kama finali.
Ni kama sio fainali.
Yani mlisema kama finali, wakati sisi kwa upande wa klabu ya Simba sisi tulichukua ni mechi kama mechi nyingine, kama mechi na Mtibwa, kama mechi na Geita Gold, kama mechi na Prison. Umeelewa mpaka hapo? Yani ni kwamba ni mechi ambayo inahitaji pointi 3. Neno la finali ina maana kwamba chochote pale imetokea dakika 90 bila bila, tunaenda kwenye ngoma kwenye penalty. Kwa sasa hili ndio wasaisha waandishi wa habari wa Kibongo ambaye ni waandishi ambaye yani bado hamjazama sana katika ndipo katika masuala ya michezo. Umelizika na hilo jibu la kwanza.
Umenijibu vibaya.
Nimekujibu vipi? Mnaelewa kwamba neno finali au kama finali ni jambo ambalo linaamua mechi, lakini yatakapotokea matokeo ya suluhu kwenye mikojo ya penalty ndio neno kama finali. Ile ilikuwa ni mechi ambayo upande mmoja, na kupitia media hii nilisema vipi tunaenda kucheza mechi ngumu, lakini ni mechi ambayo umeelewa inatakiwa wachezaji wa Simba kama kwenye RS Berkane walikimbia mara 7, basi mechi na Yanga wakimbie zaidi ya mara 8, kwa sababu Yanga wana spirit ya kujitolea, umeelewa? So quality ya timu kama ambavyo mnadanganyana na watu. Kwa sababu kama ingekuwa quality ya timu kwa Simba walivyocheza, Simba walivyokuwa wamekabia kwa macho, basi itakiwa ni kiama cha kulisha goli 7, lakini uwezo wa Yanga hata mchezaji mmoja mmoja bado walikuwa hawana nani. Hata ukiniambia hata yani hebu niambie kuna nani kaamua mechi ile yani ya Chamalo Mfondo kwenda kushindwa kwenda kumkamata tu hata kumshika kama alivyomshika Shabalala.
Kwa hiyo mzee wangu, asilimia kubwa ya watu wengi wanazungumza Pacome Zouzoua ameamua ule mchezo. Wewe peke yako tu ndio hutaki kuliona hilo.
Mimi nimeliangalia, labda kuna wengine Mesia, yani kuna wengine walikuwa wanaangalia kwa uoga ule mpira. Mimi nimeuangalia zaidi ya mara 8 na nimeendelea kurudia kuuangalia. Mimi nilichokuwa na laumu wachezaji wangu, naangalia Abdulrazak Hamza hajafika sehemu sahihi kwa wakati, kaachwa Pacome Zouzoua akiwa hana mpira. Ili tuonekane quality ya wachezaji wa Yanga, Simba tuliacha mpira, tufungue tu, yani tucheze mpira. Kwa nini mbona Elia Mpanzu alikuwa akichukua mpira yani kama manyumbu yani Yanga wachezaji watano wanne wote anamvaa mchezaji mmoja, mwacheni acheze mpira.
Sasa ili akawafunga.
Mwacheni. Yani kumbe anarudi kule kule kwamba vile Mesia quality ya Elia Mpanzu na Pacome Zouzoua huwezi kuzilinganisha, kwa sababu quality ya nani ya Elia Mpanzu alikuwa anakaba na anakabwa na wachezaji wangapi Mesia?
Lakini Pacome mara yake ya kwanza kufanya hivyo.
Wachezaji, tulia basi. Tulia, tulia. Umenifuata, tulia, acha niipasue maiki yenu.
Kwa mimi
Ngoja, tulia, acha niipasue maiki yenu. Tulia. Pacome yani ubora wa Elia Mpanzu umethibitishwa kukabwa na watu zaidi ya wanne watano nani watu wa Yanga. Lakini Pacome Zouzoua kaachiwa, yani ile ilikuwa fair. Yani kama yani Abdulrazak Hamza, ndio maana sisi kwa mimi hapa naujua mpira, nimecheza mpira, nimesema vipi kuna makosa ambayo yamefanyika baada ya Abdulrazak Hamza kwenda yani kukabia kwa macho. Hata goli la pili. Goli la pili alikuwa na dribble mpira Abdulrazak Hamza kama unajua. Kaupeleka katikati pale, ukanasa katikati pale. Abdulrazak Hamza na Chamalo Mfondo wamekaa yani wamegawana nani yani nafasi. Clement Mzize anapita katikati anamwachia pale. Kama unataka kupata kadi ya timu ndio pale. Kadi ya timu kapata Shabalala, sisi tumemwona Shabalala.
Kwa sababu sio, yani sio uchoyo kama yani, au sio yani sio kama hautahesabika.
Kwa hiyo wachezaji wenu walikuwa wanaachia.
Hautahesabika kama mchezaji kama sio bora eti kumzuia mtu au kumshika mtu ukapata kadi, umeelewa? Hautahesabika pale. Lakini wachezaji wa Simba walikuwa wanakaba kwa macho. Na ndio maana nimesema vipi, unaelewa? Nimeangalia, nimekuuliza swali, ball position katika ile mechi umeiangalia? Umetoka huko nje, yani nyuma, yani nyuma ya mic, yani nyuma ya mic umetamba, umezungumzia kama tumezidiwa, tumefanya nini, quality nini, lakini mimi nimekuambia tu kwamba ile spirit ya uchezaji wa Yanga, Mesia, fitness ya uchezaji wa Yanga ndio imeenda kusema kuamua matokeo.
Mimi nilikuwa uwanjani lakini sifahamu. Sasa fitness ndo inachanganyika kwenye ubora humo.
Usizungumzie kwamba umeelewa, unaweza ukawa mchezaji bora ukisia quality, yani quality ya mchezaji, kamchukue Ibrahim Ajibu.
Alafu
Chukua Ibrahim Ajibu mfananishe na, yani mfananishe na mchezaji wa aina yote hata Uchamo, umeelewa? Labda nikupe yani Ibrahim Ajibu ana vitu vingine katika mpira bado hajavifanya.
ambapo Pacome hana.
Hana Chama, hana Pacome. Mimi nakwambia, umeelewa? Rejea kuna mechi moja Ibrahim Ajibu Mesia yuko Zanzibar, yani alikuwa anacheza yani tuko Zanzibar na mechi ya Simba na nani na JKU kwenye kombe la Mapinduzi. Kuna kitu alikifanya mimi hata kwenye kombe la dunia sijakiona. Kasa huyu mtu kakitoa wapi huyu mjinga huyu? Hata Ronaldinho Gaucho mpaka anastafu katika mpira hajakifanya kile kitu kile. Kwa sababu aligonga mpira hapa akaenda kutangulia kwenye box, basi mpira yani unamfuata ule ti mpaka kwenye box anatia chuma. Ibrahim Ajibu huyo. Na kwa nini tulimpata Chama? Kwa nini tulimchukua Chama? Kwa sababu nini? Ibrahim Ajibu ni watu ambaye wachezaji wa kizawa walikuwa wana malingo, anacheza mpira kwa wakati anaotaka yeye, umeelewa? Kwa hiyo ndio nachokwambia hapa, ni marudio tu. Ndio maana nakwambia bwana, unachozungumzia tu kama eti performance ya Pacome ilikuwa iko juu zaidi. Wachezaji wa Simba walikuwa wanakaba kwa macho, hawafiki kwenye miguu. Aliyekuwa anafika kwenye miguu alikuwa nani? Yusuf Kagoma. Ni umeelewa mpaka hapo?
Wewe unafikiri timu yako ni dhaifu?
Nisikilize kitu kimoja, ndio tunakuja sasa kuelekea huko. Umeelewa mpaka hapo? Maandalizi ya mechi ya dabi, viongozi wa klabu ya Simba haijaandaliwa.
Kwa hiyo viongozi wako na wenyewe wanaingia kwenye malalamiko.
Nisikilize kwanza, bado naendelea kwamba na ndio maana kwamba uniletee mic nizungumzie masuala ya mpira. Kwa nini nimezungumza hivyo? Viongozi wa Simba wanalaumiwa hata na mimi kama MWAIPAYA OG wa kwanza kabisa, umeelewa? Kwa sababu sisi ni mashabiki ambao tunaiunga mkono klabu ya Simba kwenye jezi, kwenda uwanjani kuipigania timu. Mimi ni shabiki, sio mwanachama. Achana kwamba yani umesema kuna kiongozi, yani kuna kiongozi anakuwa mwanachama, anakuwa kiongozi, lakini sio shabiki wa timu. Shabiki wa timu ina maana yani moyo wake wote uko katika, yani ndani ya moyo kuna klabu ya Simba, imebeba nembo ya klabu ya Simba. Shabiki. Na sipendi kuwa mwanachama wa klabu ya Simba kwa sababu ndakuwa ndatafuta nini? Ndatafuta sehemu ya kichaka cha kuwa na kiongozi. Mimi sitaki. Mimi nataka niwe shabiki wa nini? Shabiki wa klabu ya Simba ambaye naweza nikaipigania Simba yani kimazingira aina yote. Na nimesha kufanya kuipigania Simba hata miaka ya nyuma. Mbona mpaka hapo? Na ndio maana na kauli ya kuwazungumza kama viongozi wajitathmini katika hii mechi. Mimi kipindi cha nyuma kabisa, kamuulizeni Hassan Dalali, mpelekeni mic nyinyi mnamoja sana Hassan Dalali. Kuna mwaka kipindi kile yuko yeye ni mwenyekiti wa klabu ya Simba. Alipeleka barua kujiuzuru, alifanywa vurugu na mashabiki wa klabu ya Simba. Lakini tuliokuwa jahazi ni sisi hapa. Umeelewa? Tukamrudisha pale na akaruguda akarudi katika utawala wake. Sisi ndio tumemwambia Lage, tawi la chui. Tumemwambia Lage, huna wachezaji, kuna wachezaji ambao tunaona kabisa hapa wanacheza chini ya kiwango kwa kukudondosha. Kwa sasa tunafanya vitu ambavyo tunavifanya vitu ambavyo tuko sisi na mashabiki, ndio basi sitaki kuwa mwanachama.
Kwa hiyo mzee Mwaipaya, wewe unadhani nyie mlipoteza ule mchezo ni kwa sababu ya quality ya Yanga ama katika timu yenu kuna tatizo kubwa ndio limepelekea ambalo watu hawalifahamu labda liko ndani hilo?
Kwanza umeuliza swali zuri kabisa na ni swali ni bora kabisa katika, yani katika maswali ambayo uliuliza maswali ni maswali hilo ni swali bora. Na kama utaendelea kukaa na mimi utakuwa unachimbua maswali yani ambayo yenye heavy duty mesia ambaye anapata kujibiwa na mtu mmoja tu MWAIPAYA OG, sio watu wengine. Umeelewa? Umeniuliza swali kwamba ni quality ya Yanga ambayo ndio matokeo au kwenye timu yenu kuna matatizo makubwa zaidi. Umeelewa? Jambo la kwanza linakuja kwamba vipi? Jambo la kwanza, klabu ya Simba yani mechi hii ya Yanga hii toka tarehe 8 klabu ya Simba alikuwa anataka kuicheza mechi ya tarehe 8. Umeelewa? Ina maana baada ya kutokea sitofahamu zile ambazo sitofahamu ambazo yani sitofahamu zile pale ikasababisha timu, umeelewa? Watu wakaanza kupoteza nini? Uelekeo, umeelewa? Viongozi wa klabu ya Simba.
Na ikaja kutokea bodi ya ligi wamepanga wameshinda kusimamia sehemu yao ya ratiba yao, wakaja kubadilisha tena tarehe, umeelewa? Klabu ya Simba ikawa imeshatoa msimamo kwamba wachezaji sisi tumeshamaliza kambi, tumeshamaliza msimu, umeelewa? Hatuwezi kucheza kipolo wakati mpira umesha, yani ligi imeshafungwa, umeelewa? Nini maana yake pale? Pale tayari na maana watu wote wakawa wameshashusha nini? Watu wote wakawa wameshashusha, kama ni silaha zimeshusha chini, umeelewa? Silaha zote. Mapambano imeweza kutokea muungano, yani imeweza kutokea vipi sasa kuitwa kwa viongozi wa klabu ya Simba na Mama Samia Suluhu Hassan, kuitwa na viongozi wa klabu ya Yanga na Mama Samia Suluhu Hassan. Baadaye imeweza kutokea kama hiyo ya tarehe 25, umeelewa? Automatic viongozi wa klabu ya Simba hii mechi walikuwa hawaitaki hata kuisikia katika mechi hii hapa. Wachezaji wa klabu ya Simba walikuwa hawaitaki hata kuisikia hii mechi hii. Kwa sababu mechi na kwanza na lazima ijengwe kisaikolojia. Morali wa wachezaji lazima upandishwe na viongozi, umeelewa, na mashabiki. Lakini baada ya kuona lile tukio lile pale lile, tumeenda katika kucheza hiyo mechi kwa kuheshimu mamlaka za nchi, umeelewa? Kwa kumheshimu Mama Samia Suluhu Hassan, hatuwezi kumvunjia heshima rais wetu wa nchi. Tumeenda kucheza mpira, hatujaangalia kama tutafunga kwa matokeo aina yote sisi, umeelewa? Lakini sisi tumeenda kucheza kutimiza matakwa ya dola. Lakini si matakwa ya kimpira. Matakwa ya kimpira tulikuwa tuko sahihi. Yani hili nieleweke. Matakwa ya kimpira kugomea mechi klabu ya Simba ilikuwa tuko sahihi. Lakini kwa sababu kulinda hadhi kwa sababu hapo tungegomea sisi mechi mpaka sasa tunavyozungumza hapa kulikuwa kuna sitofahamu nyingi zaidi, kwa sababu tumeshajua kama ujio wa FIFA uko pale, ujio wa CAF uko pale, lazima wangetaka kuhoji kuna kitu gani.
Kwa hiyo Mwaipaya, shida ipo kwenye uongozi wenu hivi sasa, tuseme hivi.
Sana kuja katika uongozi, kwa sababu ndio nimeendelea kwa hapo kwamba vipi tumetii mamlaka ambayo ya dola, tukaenda kucheza mechi lakini tukashindwa kufanya nini Mesia. Kwa nini nasema kama viongozi kuna shida pale? Shida kwa viongozi kwamba baada ya kutoka kule tukajua hii tayari imeshakuwa kama ni amri, tunaenda kucheza, umeelewa? Lazima tucheze, hii imeshakuwa ni amri. Ilitakiwa waanze kurudi vile vile kama yani ukimya wao ulikuwa ni mzuri zaidi, na ndio maana ukimya ukasababisha sisi watu kwenye mitandao tutambe tunavyotamba. Kwa sababu ya nini, umeelewa? Lazima na tuliwatia oga sana klabu ya Yanga. Hilo yani hata kuja kulisahau hilo, yani maisha yao yote. Na kauli yangu nilizungumzia hapa kwamba tunaenda kufanya jambo kubwa sana tarehe 24. Hatutaki kirusi aina yote aonekane pale. Hatuhitaji mtu jezi ya kijani imekaa pale. Angalia ile, yani tangazo langu mimi nilitoa mimi pale, umeelewa? Na serikali wakalitekeleza kupitia kwa Jumanne Muliro. Angalia wale Yanga magari mangapi yalienda pale yani uwanja wa Mkapa ile siku ya Jumanne. Wamekaa mpaka saa 2 usiku kwa kauli ya Mwaipaya Uje, mtu mmoja tu peke yake. Mwaipaya Uji peke yake, kauli ya umma inasikika. Nilipotoa kauli hapa, unaambia watu wamekaa, wameenda pale, wamekaa mpaka saa 2. Ukija kuangalia watu wa kanuni, si wa chakula chabuzi, baadhi ya kanuni. Mbona hajazungumzia kanuni kwamba yani kwa nini Yanga alikuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumanne kuanzia saa 12 mpaka saa 2 usiku? Hajazungumzia pale. Lakini kwa upande wa Simba tumeambia kwa sababu mimi ninavyojua mimi kanuni inatakiwa vipi? Timu mgeni afanye siku moja kabla ya mechi. Timu mwenyeji anafanya siku moja mazoezi yake na kila kitu chake anachokimaliza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kuanzia Jumatatu atakuja kumwachia timu mgeni afanye mazoezi. Lakini kwa sababu kwa kauli ya Mwaipaya Uji, kauli yenye nguvu, nilipotoa tangazo langu hapa kupitia maiki hii hata alikotokea kwenye mapango tumeona pale wamejazana pale nani watu wa Yanga pale. Sisi tulifanya kwa uwezo wetu sisi mashabiki, watu wa kwenye mitandao, tulikamata media zote tukaizungumzia mechi katika nyanja tofauti, na hadi tukawa tumeweka balance ya mzani kwamba vipi lolote atakaloamua viongozi wa klabu ya Simba sisi tuko pamoja nao. Wakipeleka timu tuko pamoja nao, wasipopeleka timu tuko pamoja nao. Faida zote zipo, zilikuwepo, umeelewa?
Sasa mbona sasa hivi mnawakataa viongozi wenu, mnaanza kusema kwamba wao ndo wamewahujumu mpaka mkaenda kufungwa viongozi? Mzee Mwaipaya, viongozi nini kwa nini mnawakataa dakika za jioni?
Tunakuja mimi nisikilize, mimi sizungumzii kwamba wale ndio wamehujumu klabu tukwenda kufunga.
Au hujawasikia wenzako wakisema hatumtaki Mangungu?
Mimi mimi ndiko tofauti. Na utofauti wangu mimi nazungumzia yani matukio ya kimpira, umeelewa? Siwezi kwenda kumtukia kumwataki mtu mmoja mmoja, umeelewa mpaka hapo? Huwezi kumzungumzia kama haya Mangungu ya nini? Ana miaka mingapi mpaka pale Simba ya nini? Aje kuondoka pale madarakani.
Ina maana kasha, yani huu ndio mwaka wake sio wa pili sio ngapi, umeelewa?
Jana umesikia alichouliza Mangungu?
Masia.
Mangungu jana wakati anahojiwa kupitia Clouds alisema hivi, kama kuna mtu anataka mimi nitoke, aje kwanza aniambie katika ule mchezo wa jana ambapo Simba kafungwa, yani yeye amesababisha kitu gani mpaka nyie mfungwe, au aondoke kwa sababu zipi?
Ndio maana yani Masia watu wanampa nafasi ya mtu kuzungumza vitu ambavyo wala vilikuwa havihusiana na masuala. Tumezungumzia kwamba mimi yani mimi kwa mimi Mwaipaya OG Masia. Masia. Kwa mimi Mwaipaya OG. Mimi nimeenda zaidi kwamba kuzungumzia uongozi kwamba yani kwa nini kwamba yani hawajatupa ushirikiano. Kwamba sisi tulikuwa Masia yani ilikuwa natakiwa vipi Masia kwamba jamani sisi viongozi kama viongozi tukitoka hadharani kwenye vyombo vya habari tunapiga ukimya, tunaongea na chombo chote cha habari.
Kuambia mechi ipo
Lakini viongozi wa matawi Masia, viongozi wa matawi, mwenyekiti wa matawi, jamani hii mechi ipo, pambaneni, msishushe silaha chini. Umeona mpaka hapo? Mimi ndio swala ambalo inakuja mimi kwa viongozi kwamba ndawalaumu kwa kupitia engo hii hapo Masia. Na vile vile nikija kwa labda Try Again ambayo ndio yeye ana ukaribu zaidi na Mohamed Dewji, umeelewa? Ana ukaribu na Mohamed Dewji zaidi, nani zaidi, umeelewa? Mimi nataka yani azijibie hizi tuhuma ambazo ziko kwenye mitandao.
kwamba
Kuna watu wanazungumzia kwamba yani wachezaji wa Simba hajapata bonus. Umeelewa? Mishahara yao ilikuwa haijaingizwa mishahara yao yani kwenye akaunti zao. Hilo jambo ni kweli? Na mbona umekaa kimya? So umeelewa mpaka hapo? Mimi napenda kuwa muwazi kwa sababu mimi hapa mimi ni shabiki, sio mwanachama, lakini mimi nishaipigania klabu ya Simba tofauti na mashabiki wengine mpaka na wanachama wengine. Nimekupa tu hiyo moja ya kina Dalali, nimekupa hiyo ya Ismail nani ya Ismail Aden nani huyo Aden. Tumemwita kwenye tawi. Mimi sina kadi, sina nini, lakini kwenye tawi mimi ndio nilikuwa na ushawishi na mimi ndio nizinasa hizo habari hizo. Mimi ni shushushu, nikwambia mimi ni shushushu, ni shushu kweli kweli katika masuala ya intelijensia, masuala ya Simba. Nimeshainusuru Simba hapa nini. Dalali kaitwa pale, kaiko chini pale. Namshuhudia mimi na baadhi ya viongozi wangu mimi wa tawi la Chui. Tumempa maelekezo, akaenda kurudisha mkutano, timu ikasonga tukawa nafasi ya pili, umeelewa? Kwa hiyo mimi ninapomzungumzia Try Again kwenye mitandao kumesha kuwa yani kumeharibika, umeelewa, kwenye mitandao. Jambo la kwanza anazungumzia kwamba posho za wachezaji wa klabu ya Simba walikuwa hawajapata, bonus walikuwa hawajapata. Inatakiwa utoke ujibu. Umeelewa mpaka? Uwe sahihi ujibu, kwa sababu ukikaa kimya tutakuingiza katika kundi ambalo la wasaliti. Na watu na viongozi wa klabu ya Simba, muangalieni hisia za mashabiki. Hisia za mashabiki wa klabu, hisia za mashabiki wenu. Kwa sababu shabiki ni mtu anaumia kuliko hata mwanachama. Sasa mwanachama ukimpa hela kwenye uchaguzi, yeye poa tu, umeelewa?
wamewatenga.
Lakini mashabiki ndio wenye mpira wao. Kwa hiyo jaribu kuangalieni hisia za mashabiki wa klabu ya Simba. Sisi tunataka ile nguvu moja inatakiwa itumike, nguvu moja. Ndio maana nimesema vipi? Mimi hapa lawama zangu kwa viongozi wa klabu ya Simba kuto kuenda kufanya mawasiliano na viongozi wa matawi kwamba jamani sisi wacheza mind game, lakini ndani tuko kamili.
Kingine ni kwamba inavyoonekana nyie wanachama na mashabiki wa Simba Sports hamna ule msimamo wa kusema mnashikilia kitu chenu kama ambavyo walifanya Young Africans. Nilisikia pia baadhi ya watu wakiongea wa Simba Sports kwamba hamna ile hari ya, yani ile morali ya moja kwa moja mseme mshikilie jambo lenu mpaka linakuwa, mshinikize kwa viongozi wa mamlaka. Hamna. Ndio maana Young Africans waliosema hawachezi walifanikiwa kwa asilimia kubwa kutokana na ile morali mitandaoni, mara wameita press. Ila nyie kuanzia wazee mpaka vijana ambao mko nao hawana hiyo nguvu, mzee wangu. Ndio labda ndio sababu nyingine pale pekee wazee na Simba na wenyewe kama klabu wakakaa kimya.
Sisi tumebadilika, umeelewa? Klabu ya Simba imebadilika toka ilivyoanzishwa.
Unakumbuka, lakini nikukumbushe kidogo, mashabiki na wanachama wa Young Africans walikuwa wanatoka hadharani kwenye media wanasema kabisa kama kuna kiongozi wetu atapeleka timu baada ya mechi usimkute ofisini. Walikuwa wakisema hivyo.
Yaani naomba nielewe kitu kimoja, so umeelewa? Umeniuliza kama kuna nguvu, kuna nini, watu mpaka wanaandamana wanafanya nini. Ndio nyie, mbona nyie klabu ya Simba mko hivyo? Klabu ya Simba ni weledi. Klabu ya Simba umesia na kukumbusha vitu vingi sana ambayo yani swali lako limekuwa ni zuri zaidi, umeelewa? Yaani leo umekuja kwenye interview ambayo ya utulivu. Unaniuliza maswali yenye maana na kujibu katika vipengele ambavyo unavyovitaka. So umeelewa?
Klabu ya Simba tumebadilika zamani sana kutoka katika mfumo wa kisiasa, umeelewa? Hawa ndugu zetu wanapata nguvu kwa sababu gani, umeelewa? Baraza la wadhamini la klabu ya Yanga lina viongozi ambao ni mawaziri wa serikali, kina Mwigulu Nchemba, kina Anthony Mavunde, kuna kina Mkuchika, wapo baraza ambalo lina nguvu, viongozi wako madarakani katika serikali, umeelewa? Sisi watu wa Simba tulishaondoa mfumo huo toka zamani. Klabu ya Simba imeanzishwa, hakujawahi kuwa na kiongozi au waziri wa aina yote ya serikali akawa ni kiongozi wa klabu ya Simba, umeelewa? Nini maana yake? Hatutaki kuitia doa nchi ya Tanzania. Nakupa mfano mdogo tu. Klabu ya Simba kuna mwaka baadhi ya wachezaji walienda kuvalia nani kituo cha polisi, kina Gebo Peter, kina Bakari Idi, kina nani, kina marehemu nani Idi Selemani Meya, wameenda kuvalia Chang'ombe polisi. Simba walivyokuwa na maamuzi yao, na ilikuwa ni mechi Yanga na Simba, goli anafunga Ken Mkapa. Muelewa, watu wenye kumbukumbu waangalie hiyo mechi hiyo. Nini kilitokea? Klabu ya Simba tu waliuzingira ule uwanja, alipigwa sana mabomu. Azim Dewji alitolewa chini ya ulinzi mkali kabisa na nani wa polisi, umeelewa? Wachezaji wameondoka kipindi kile marehemu Juma Salum kiongozi. Wachezaji wametoka uwanjani wameenda kubadilishia nguo hapa kituo cha Chang'ombe polisi. Mimi nafuatilia mpira kuanzia ndipo toka zamani. Simba wakaanza kubadilika, wamebadilika kutoka katika mambo ya kihuni wamekuja katika mambo ya kiusalabu, umeelewa? Na ndio maana sisi hatutaki kurudi kwenye mambo kama hayo.
Sasa huo ustaarabu unapelekea mnafungwa, ndio watu wanauliza pia.
Naomba niseme kitu kimoja basi hapo. Kwenye kufungwa kuna maandalizi. Sio kama kwenye kufungwa kushinikiza.
Hamkujiandaa kwa maana.
Nisikilize, sisi kama tungeamua kusema kala labda kushinikiza kama ingekuwa nani upande wa Yanga ingekuwa ni balaa. Kwanza watu wajue kabisa mashabiki wa klabu ya Simba ni wengi zaidi kushinda mashabiki wa Yanga. Hilo walijua, wasijisaulishe. Unapata wapi data za kusema mashabiki wa klabu ya Simba ni wengi? Unapata katika kipimo cha Simba Day. Tiketi zinakwisha siku tatu kabla ya game. Mechi kubwa ya mechi National Al, tiketi zinakwisha yani siku mbili kabla ya game. Ndugu zetu wanasema wingi hapa nani, kuna watu pale. Mashabiki wa klabu ya Simba ni weledi. Mashabiki wa Simba akiamua kufanya vurugu, nchi inakuwa ikaliki.
Basi mimi nahitaji tuhesabu vitu ambavyo labda vimepelekea nyinyi mkapoteza huu mchezo. Mimi nataka nijue kwamba ni timu yenu muongeze usajili mzuri, ama kwenye sehemu ya uongozi kuna sehemu mnafeli, au hili swala la kwamba Simba hawaikufanya mazoezi kwa ajili ya huo mchezo mlifanya mgomo baridi. Nataka kufahamu katika hiyo engo.
Umekuja katika swali zuri kabisa, na hii hapa napenda hata kuwashauri viongozi wangu wenye kamati ya usajili. Tumeondoa sana moyo, yani moyo wa upambanaji katika klabu ya Simba. Tunaenda katika usajili, tunasajili mchezaji hata mzawa, lakini hana mapenzi ya ndani ya klabu ya Simba, tofauti na zamani. Umeelewa mpaka hapo? Unavyoenda kutaka kusajili mchezaji, mimi ni muumini sana kuangalia hizi timu ambazo wachezaji wangu wa klabu ya Simba wanapiga mpira. Kama kuna mechi moja ilikuwa nani Super 8 wamecheza Simba, yani Simba B ile wamecheza Simba B na nani na wa Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar na kapteni wake ambaye anaitwa nani Salum Swedi. Salum Swedi captain na wa captain wa timu ya taifa. Kilichotokea pale Mesia Salum Swedi nani captain wa timu ya taifa Mtibwa Mesia. Captain wa timu ya taifa Salum Swedi ameamua kuvua kibendera chake kakiacha chini. Kwa sababu gani? Alifanyia matukio makubwa sana na wachezaji wadogo. Nini maana yake? Nimesema tumewasajili kama wachezaji kama kina Edo ni Barua. Nilikuwa namtegemea kabisa Edo ni Barua kama anakuja kukiwasha katika klabu ya Simba kwa performance kubwa kama alivyotoka ndani ya prison, lakini amekuja katika klabu ya Simba, ule moyo wa upambanaji wa klabu ya Simba, moyo wa upambanaji wa klabu ya Simba, moyo wa upambanaji wa klabu ya Simba hana. Hilo liko wazi, hana. Tumeenda kumchukua nani Mashaka Valentino. Alikuwa anapambana katika nani ile Geita Gold ile wa moto. Lakini hana, amekuja katika klabu ya Simba hana ule moyo wa upambanaji, umeelewa? Muangalie Chanongo mpaka timu yake inashuka daraja ya Prison. Angalia ule performance yake ni ile ile, umesikia? Performance aliyotoka nayo Simba ndio performance anaonesha mpaka leo. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mwafaka kabisa viongozi wa klabu ya Simba tunawashauri kwamba mturudishie baadhi ya wachezaji ambao wazawa ambao walikuwa wanapambania klabu ya Simba toka wanalipa mishahara shilingi 800,000.
Tumeenda na wachezaji ambao hawapambani. Umeelewa? Kwa swali la GSM kachangia, je, amechangia katika mechi zetu hizi? Je, tunakuwa tunazungumza vipi? Msimamo wa klabu ya Simba bado uko pale pale kama GSM ndio mharibifu wa ligi ya Tanzania. GSM udhamini wake. Kwa nini tunazungumza udhamini wake? Kwa sababu hatuone makablasha ndani ya bodi ya ligi. Swali mara nyingine uzaa jibu. Miaka mitatu anachukua ubingwa GSM, kulikuwa kuna utulivu wa hali ya
Minne sasa.
yani sizungumzi kwa sababu ambayo wahekaeka nyingi. Masi wahekaeka nyingi mpaka heka heka nyingi mpaka dola imeingilia kati, umeelewa?
Ubingwa wa heka heka unauacha
Nazungumzia ubingwa ambaye yani wana Yanga wote walikuwa na relaxing, hamna maandamano, hamna nini, hamna nini, umeelewa? Wakati GSM yupo na sisi tunampigia kelele GSM yupo pale, umeelewa? Walikuwa wanaongoza ligi kwa kuwa Mangina hata na point 16,
na ligi huwa inaisha kabla ya miezi minne.
wanaonyesha klabu ya yani klabu ya Simba, umeelewa? Kabla hata yani ya mechi 10 yani kabla mechi zaidi ya 4 wao tayari wameshakuwa mabingwa, umeelewa? Kwa nini mwaka huu? Ndio maana jambo linakuja vipi mwisho impact ambayo tunaizungumzia kuhusu uharibifu wa mpira ambaye anaonyesha GSM ni kwamba bado upo vile vile, kwa sababu kuna vitu vingi sana na nini. Na ndio maana sasa tukitaka kuharibu mpira Tanzania, klabu ya Simba wakitaka kuharibu mpira Tanzania, maandamano yawe mengi zaidi katika nchi ya Tanzania kwa msimu unaokuja. Tukimruhusu Jayrutz Investment angapiga hesabu tu yani ya darasa la kwanza, kawekeza bei gani Jayrutz Investment kwenye klabu ya Simba?
Pesa itoke bilioni 30.
Bilioni 38.
Bilioni
Bilioni 38. Sasa tuwaambie viongozi wa klabu ya Simba, tunataka kuharibu mpira Tanzania. Tengeni bilioni 8 za kuharibu mpira Tanzania. Hapa kutakuwa kuna ligi hapa.
Bilioni 1 inawekwa kwenye timu hii, bilioni 1 huku.
Sisi tunadhamini bilioni 8 yote kwa marefari hii. 8 yote tunachukua mzigo, yani 8 yote ule pale Mesia. Tena namwambia Mangungu ambao kuna watu wanasema kama nini. Tunataka yani mwakani tunataka kuharibu mpira Tanzania. Tukishindwa na hili viongozi mtuache. Bilioni 8 tunataka sasa, ikiwezekana tutafanya vyovyote vile. Na mkitaka kututumia hata watu kama sisi ni mashushushu, tunajua marefari wanakaa sehemu gani, mara Izmena wanakaa sehemu gani, wapi tunaweza tukawafikia leo nani watu kama wao. Yatakuwa maandamano nchi nzima.
Kila siku kelele hapa.
Hatuhitaji mambo kama hayo, umeelewa? Na ndio maana klabu ya Simba umeona tumefungwa, umeona kuna watu wamepigana uwanjani pale.
Hakuna. Watu wameondoka, wamehojiwa, wengine wamehojiwa.
Watu wameondoka kimya, umeelewa? Yes, umeona wamehojiwa. Lakini wangekuwa nyuma mwiko pale, yani mechi hii ambayo ya tarehe 15 wameikataa. Mamlaka za dola zimelazimisha akacheze pale. Watu mpaka sasa watu wangekuwa kwa nani wako mabarabarani. Sisi tuna akili, sisi tuna uelewa mpana, tunajua kabisa nchi inahitaji nini kipindi hicho, umeelewa? Tuko katika kipindi cha uchaguzi. Hatutaki kuleta sitofahamu katika nchi ya Tanzania. Lakini tunasema vipi? Viongozi wa klabu ya Simba, tumeshataja klabu ya Simba, tusidunishe klabu ya Simba. Brand ya klabu ya Simba ni kubwa. Wiki hili hili ndani ya Marekani imetajwa Simba. Wewe unajua imetajwa kwa sababu gani? Ulifuatilia? Ulifuatilia kwenye mashindano ya vilabu duniani huko, klabu ya Simba imetajwa. Aziz Ki anacheza Wydad Casablanca, Yanga haijatajwa kwa sababu gani? Hawajulikani, ni watu wa huku tu hapa chini.
Kwa Simba katajwa kwa sababu gani?
Aha, swali zuri yani. Wachezaji wa National Al Ahly wanaojiwa na vyombo vikubwa kabisa vya kidunia, vyombo vya dunia, umeelewa? Mchezaji tena nahodha wa National Al Ahly anavyohojiwa kwa swali anasemaje? Anasema katika nchi ya Afrika kuna timu mbili ambazo zinasumbua sana sisi National Al Ahly, na mpaka sasa dawa yao hatujaipatia. Mwandishi anamwambia timu gani? Mamelodi Sundowns ambayo tuko nayo huku na klabu ya Simba Sports Club ya Tanzania. Katika nchi mia ngapi sijui Simba inatajwa ndani ya Marekani huko. Aziz Ki kavaa jezi ya Wydad Casablanca acheza mpira, Yanga hajatajwa tena. Aziz Ki from Wydad Casablanca. Zungumzia Aziz Ki na kufundisha wewe yani wewe mtangazaji, ili na hawa nani hawa vyamba mkumbe nyuma mwiko naye wapate nao ujiko kupitia kwa MWAIPAYA OG. Namfundisha siku nyingine mtangazaji, sema Aziz Ki katoka Yanga, Yanga sijui hata kuitaja taji nani. Ni Yanga au Young?
Young Africa.
Yaani ni timu moja ambayo ni matapeli, ambayo timu ambayo ndio maana inadhulumu hata wachezaji. Kwa sababu kwenye maandishi wanaonekana Young Africa, wakienda yani ukienda kuwashaka kwa jina la Yanga umeula achua, na ndio maana wachezaji wengi zaidi wanaliwa. Sababu nini? Timu moja na majina mawili.
Hakuna duniani timu ina majina mawili, unajua?
Ile timu usajili wake ni Young Dar es Salaam Africans.
Tunachozungumzia ni Young, lakini ukisema yani ukija hapa ni Yanga.
Ndio usajili wake.
Sasa Yanga ni timu gani?
Yanga kwa sababu Watanzania wanaongea Kiswahili, kwa hiyo yes, yani kwenye utohoaji, kwenye kutohoa wameshindwa kusema Young Africans wakasema Yanga.
Ndio Yanga, Yanga ndio Kiswahili. Ngoja Yanga sasa hebu nipe maana ya Yanga. Yani Yanga ni nini Yanga tuseme? Kwa sababu Yanga unajua ni vijana, nisikilize.
Nakwambia
Young ni vijana wa Afrika. Hiyo yani imeenda shule, haina matatizo. Umeelewa?
Mzee Mwaipaya, mimi nimemaliza.
Ndio maana nasema vipi, brand ya klabu ya Simba hata kutaka kuifirisha, brand ya Simba bado itabakia kuwa juu. Unaweza usihitaji mchambuzi ambaye yani mchambuzi feki, lakini akaitaja nani timu nyingine. National Ahli imeitaja klabu ya Simba ndani huko. Kwa hiyo wote kwa wote waambia vipi? Viongozi wa klabu ya Simba kama National wanahitaja Simba Marekani, ukiona hauwezi kusafiri na klabu ya Simba kwenye msimu huu hapa tunaomba ukae kando, tuachieni, tunataka tu kwenda kufanya mambo makubwa. Tuna malengo. Tumewaona Wydad Casablanca anacheza kwenye nani dunia kule. Wana point ngapi? Wana point 65. Mamelodi Sundowns ana point 58, klabu ya Simba na 48. Tukiingia finali kwenye klabu bingwa, sisi tunamshusha mmoja wapo pale kwenye klabu bingwa nani mwakani. Galaxi Media mtaenda kuripoti mpira huko nani Marekani.
Shukrani.
Hamtaki hiyo.